Hakikisha umeshika unaandika, kwa sababu ninachokiongea hicho kitu maybe wewe kinakufikia, mimi kinaweza kawa kimenifikia, mwingine kawa kimemfikia. So uichukue hii kama darasa. Na anza na shughuli, inaanza hivi. Ni hivi. Kama mnakumbuka, mimi ndo mwanzilishi wa The Empress Extravaganza guys, which hiyo show ni kati ya moja ya show iliyofanyaga vizuri sana. Msameheni, mtakuwa mnasikia some sound huko na huko kwa sababu niko sehemu tuna shoot. Si umeelewa? Hiyo show ili trend sana, watu wengi sana walijua, walikuja mastaa wote almost na kila kitu hivyo hivyo. Hiyo sio mada. Lakini ninachokiongelea hapa, unajijua wewe mdada, unajijua wewe mkaka, unajijua wewe mtu mzima, unajijua wewe mtoto mdogo. Jamani, hakuna mafanikio yoyote unayojua duniani yanayoendana na roho mbaya. Si umeelewa? Umeamua kumsapoti mtu, msapoti 1 mpaka 90. Na unaweza kumsapoti huyo mtu kuanzia 1 mpaka 3, msapoti huyo mtu kutoka 1 mpaka 3. Msijiveshage unajijua wewe swala lakini unataka kwenda kulinya kimbala tembo. Utapasuka vibaya. Lo, pa nitakutaja huku uje hapa. Si umeelewa eh? Ehe. Wewe unataka kumsaidia mtu, msaidie vizuri, yani msaidie kwa moyo wako wote mmoja. Lakini usiwe unajua kabisa siwezi kumfanyia huyu mtu kitu hichi, unaenda unajitumua kwa sababu ya unajua ule mtu mimi ninapofanya kitu hiki nitapata kitu fulani. Sasa leo nataka niwapeni story ya mwanadada mmoja ambaye ameniingia maungoni. Hii ni mara ya pili kama sio mara ya tatu. Na mimi sinaga kawaida ya kumwacha mtu hivyo. Akija chini nampepea, akija kati na mkanda, akija kwa juu na mdaka. Hiyo ndo desturi yangu. Sijawahi kupita njia nikaambiwa hapa ukienda hapa usiende wala ukipita huku usirudi. Maana sina mdudu anaoitwa kiogope. Upo, mwambie mwenzako, mwambie mwenzei, mimi sina mdudu anaoitwa kiogope. Halo, ameniita, nimeitika na niko hapa kukugea wewe show. Hiyo nimewagaia faili ya uwanja, show haijaanza. Sio, umeelewa vizuri eh? Ni hivi. Mimi kipindi naanzisha nafanya, kuna dada mmoja mfanya biashara na kipindi hivyo mimi nilikuwa najua nasapotiana naye kwa sababu huyo dada mimi ninamjua since anaanza, since ukoko. Toka ananiuzia mimi chakula. Enzi hizo wote tumeajiriwa. Mimi nauziwa chakula, yeye ndo muuzaji chakula, anatuletea chakula na mimi nampenda, hivyo mpambanaji hivyo. Huwezi kuvipinga hivyo vitu. Lakini kuna kitu kimoja nimekuja kukitambua. Ni mtu ambaye ni siwezi nikasema ni ana roho mbaya, sijui. Ila ni mtu ambaye anaopenda kwenda na upepo wa vitu. Subiri nikupeni story na nyinyi hapo mtanisaidia kunanilia, kuidadavua. Kipindi nimefanya Extravaganza. Extravaganza ilienda kwa sababu kwanza ile show watu wengi sana walizarau, lakini baada ile show ilivyoiti kila sehemu, kila upande, watu wengi wakajitokeza wakawa wanaitaka, kuanzia media, wanataka interview au wanataka sijui niandae tena hivyo. Huyo dada alivyoona mimi asubuhi nimeamka, ameamka kwenye simu yake, akaona kabisa trending ni iko kwa Anko T. Akachukua posti, akaposti, akaandika Anko T, hongera sana na nimefurahi sana umefanya hivi na kuomba kama hiyo issue hujaisajili ukaisajili, lakini mimi kesho nitakuja kukusupport, nitakuja kununua nywele. Na kuja siku kununua nywele. Akaandika barua kubwa, aliiposti kwenye IG yake. Mimi alivyoposti nikamshukuru kwenye comment na nikamrepost kwenye Insta story. Kuna mdada anayemjua. Kuna mdada anayemjua. Huyo dada kwa alivyojitambulisha aliniambia yeye alifanya naye biashara toka anauza vikoi. Akaniuliza, huyu dada amenunua kweli hiyo nywele? Nikamwambia huyu dada hakununua kweli hiyo nywele. Hakununua nywele, lakini ndio amepost amesema kesho atakuja. Basi yule dada akaniambia, huyo sidhani, huyo anapendaga akionaga jambo lina trend analijia kwa mbele, alafu anakuja kuact kama hakuna kitu kilichotokea. Ikapita hiyo. Mimi umeona mimi Anko T, mimi na mdomo wangu wote, lakini mimi kwa watu zangu wa karibu, baby, mimi kwetu nimefundishwa adabu na silka ya kujua huyu ni mtu mzima, nina silka ya kujua huyu mwanamke anaheshimiwa vipi. Lakini mimi ukiona mtu nakuja kumalizana naye, mimi simtaki tena kwenye maisha yangu. Lakini pia 3 na 4, sitaki mtu ananiletea mimi mapicha picha. Unanipata mzeni au nipate mzeni? Unabidi unipate mzeni sasa. Kama unipate mzeni inabidi useme. Unatakiwa useme na kupata mzeni chini hapo. Basi ndio hiyo shughuli ikaenda. Tumetoka hapo, hiyo issue ikapita, hakuja kununua hiyo nywele wala hakufanyaga kitu chochote, nikaelewa. Tuje juzi.
Juzi wapenzi, mimi kipindi nazindua lip gloss zangu nilikuwa niko China. Nimezindua zile lip gloss kwa kuomba hivyo Mwenyezi Mungu. Jamani, sisi ni vijana wadogo, tunatoka kwenye familia maskini na tunapoleta product yoyote mjini tunakuwa tunahusisha na Mwenyezi Mungu na tunatafuta support kwa mtu yoyote yule. Mimi the time nazindua Lux by T ilikuwa kwa sababu nina watu wengi na nisingeweza kuwadanganya. Nikasema sasa hivi nitachukua nywele labda ninunue China bei rahisi nije nikuuzie useme ndio umevaa nywele yangu T. Nikaona nije na product ambayo itakizi vigezo, I mean itakizi haja ya baadhi ya wateja zangu. Ndio maana mimi kufanyaje kuzindua ile Lux by T. Nilipoizindua Lux by T, nyinyi wote ni mashahidi. Ile Lux by T ilitrend kwenye usiku mmoja Tanzania nzima, wakina Diamond wameposti, si wakina Rayvanny wameposti, si wakina Mbosso wameposti. Kama kawaida yake. Niko China hapo, asubuhi nakuta kuna miss call zake. Nikachukua simu mimi. Unaambiwa kataa neno usikatae wito. Kwa sababu yule mimi niko China na ameniita. Kwala, halo. Na mimi ndugu wangu nakwambia umeweza kama vile vile alivyokuja. Umeweza sana nakwambia product umebaluza sana, hongera sana, yani una akili sana. Hadi kwenye comment ukienda kutafuta kwenye siku na launch hiyo, aliandika kichwa sana wewe. Sijui ni na nini. Haya. Ila na hapo hapo pia akanijia na mimi nakutaka nije na mafuta yangu ya kukuza nywele sijui, nikampa na idea. Wewe, mimi nimejaliwa very soft heart. Yaani mimi rafiki yangu anavyopata mimi nafunga shughuli, nafanya na kwenye cha uwezo wangu na kifanya kwa roho safi, kwa sababu najua yeye akipata kesho nitakuja nitakugongea kidole cha kati nitakwambia udugu, ume nikatikia unavyonigia mimi shilingi 30,000 ndio umenitoa kweupe. Sasa wewe uwe hauna, mimi niwe sina. Tunachekaje? Sijui umenisikia vizuri. Wewe ukiwepo mimi ni rafiki yangu na umeenda wewe unafanya biashara, unajitafuta, unafanya, unapata. Ukipata wewe ndio nimepata mimi. Yaani wewe kama una rafiki yako, msikubali kwenda wote ni wapumbavu. Inabidi kama mpo grupu la watu watatu, wewe uweze kwa njia zako, la wakati aweze, wa pili aweze. Mnavyokuja mmeweza wote, mkikutana mkiwa mnasapotiana ni mnabebana. Sio, unanielewa mzee? Asanteni kwa zawadi jamani. Nabidi niendelee kwa sababu mimi sirudigi nyuma. Kitabu nakisoma kwenda hivi, sirudi huku. Upo mwenetu. Kwa hiyo wewe kama upo na unajiona kabisa unakaa na rafiki yako na rafiki yako akipata kitu chochote kizuri wewe roho inakuuma. Ndugu yangu, amka asubuhi, swala swali zako zote, amka sala sali zako, mwambie Mwenyezi Mungu, nitolee roho kama hii. Kwa sababu wewe unakuwa ni mbovu wa nafsi, na ubovu wa nafsi hapa duniani hautokipata kizuri wewe. Vibaya vyote vitakuwa vya kwako, vizuri vitakuja, vitapita, na vikipita haviji kwa jicho la kupendeza. Umenielewa maneno hayo? Vibaya vitakuwa vya kwako, vizuri vitapita, na vikija vizuri haviji kwa jicho la kupendeza. Hujawahi kuona mdada anashuka kwenye gari kali lakini havijampendeza? Ndio maneno hayo. Si umeelewa vizuri eh? Ndio maneno hayo. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu kwanza hakupe nafsi safi ya kufurahia mafanikio ya mwenzako kama ya kwako. Hiyo ndio tiba ya kwanza. Lakini la tatu na nne, muombe Mwenyezi Mungu akugaie roho ya ustahimilivu wa nafsi. Nafsi zimeumbiwa kupokea maneno kwa utofauti tofauti, lakini pia unaweza kupokea maneno. Unaweza wewe ukawa na rafiki yako, ukawa mtu umemwajiri, na ule mtu uliomwajiri anao uwezo wa leo akatoka ofisini kwako akafungua labda ofisi zaidi ya yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipanga hilo daraja apite kwako, lakini ataenda. Wewe ukimwona yule amepanda, usiumie nafsi, ndio Mwenyezi Mungu huyo. Ila nenda kwenye dua zako mwambie Mwenyezi Mungu, na mimi kwenye baraka uliompa rafiki yangu, na mimi nibariki kwa nafasi yako. Ndio Mungu anavotoa. Hakuna roho, hakuna utajiri mzuri kama kuwa na roho safi. Unaweza ukawa unafanya mema yote. Unaweza ukawa wewe papa umesimama hapo unahutubia watu, unaweza ukawa shehe unasalisha watu. Kama tu una uchafu wa nafsi, ndugu yangu, una dhambi mbaya kumpita shetani. Shetani mwenyewe anakuita wewe mkwewe. Upo? Tunarudi kwenye mada. Tunarudi kwenye mada. Tunarudi. Tukaja kwenye shughuli ya nini? Miwani yangu, oh, where is from? Baby girl is from Prada. I'm not praying, darling. Okay, turudi kwenye mada. Msinitoe kwenye mada jamani. Hapa chini msinichimbe. Relaxini. Tumeni magifti na mambo mengine. Hapa chini msinichimbe. Turudini kwenye mada. Mada inasemaje? Kwa mimi kipindi na launch lip gloss hii niliyoipaka. Na hapa kuna watu labda wameshaitumia lip gloss yangu. Asanteni. Akanitafuta asubuhi, alo, upo, bwana umeweza sana ndugu yangu. Umebaluza sana kwenye comment, akaenda akashuka kama kawaida yake. Kwa sababu mimi yule dada aloniambia alimuitaga akamfundisha kuuza batiki, aliniambia hivi, huyu kikitokeaga kitu chochote cha kimtandao anakujaga front ili na yeye trend na hicho kitu, kwa sababu yeye ameumbiwa trend ndio kila kitu. Sasa leo nataka nimweke nafasi yake afu aelewe. Sipigwi nacheza na rap na teleza na sijawahi kuigizaga baby.
Uswahili sisi hatuigizi. Mimi picha zangu za sikukuu nimepiga Manzese Darajani, wewe usemi. Manzese Darajani ndio tunapiga picha za sikukuu, watoto wa Manzese tunajijua. Picha tuko tunapiga pale Manzese Darajani ndio tunapotoka hapo, ndio disco, hapo ndio kila kitu. Yaani tukitoka hapo umevaa unaenda kumaliza shughuli zako hapo. Kwa hiyo naomba nikuelewe vizuri. Hey, awe wewe upo bwana wewe umeweza. Nimeweza ehe. Una nini? Bwana mimi wewe mwenzako nakwambia umeweza sana, kitu ulichokifanya kimeenda sana, mimi nakupenda sana. Nakwambia mdogo wangu mimi naomba niwe wakala, ndio niwe wakala wa kwanza, na naomba kwenye huo wakala unitangaze mimi wa kwanza. Kwa kama mnakufuatilia vizuri, mnanifuatilia walengwa, simtaji mtu ila mtajua. Nilimposti ndio wakala wa kwanza. Mimi naomba nataka kuwa wakala Dodoma, nataka kuwa wakala Dar, nataka si kuwa wakala na wapi. Nikamwambia sawa, asante sana dadangu kwa support. Ule usiku nika screenshot na nili yake. Mimi sio mchoyo wa fadhila. Sijaumbiwa hiyo tabia. Halo upo Nikamposti asante dada yangu kwa support, hivyo ndio mtu wa kwanza. Zikaenda ikaweka za glossy, tukaingia tukatoka, tukaja tukamaliza, tukatoka tukaingia mpaka mimi nimerudi Tanzania. Mungu karudi, glossy zilichelewa kwa sababu mzigo unapotuma kuna mambo mengi kwenye cargo hizo. Mzigo ukachelewa lakini ukafika baada ya wiki. Nikatoa gloss kwa nakumbuka mimi kipindi naziuza kwa mawakala, mashahidi mawakala zangu hapo watakuwepo. Walinipigia wakanambia kila wakala alilipa hela. Hakuna wakala asiyolipa hela. Kasolo yeye hakulipa. Hapo mbele nitaenda kupiga nyimbo Kasolo yeye. Yeye ni wa namna gani, una moyo wa peke yako ndugu yangu uelewe. Wakilaya wote wanakuvizia utoke. Hiyo nyimbo nitapiga mbele. Sio mwana vizuri. Nilipofika Dar es Salaam nimefika nikamaliza, nikaona binadamu tuna roho ya kugafirika. Labda huyu aligafirika hakulipia, lakini pia siwezi kumnyima mzigo wake. Nikachukua ule mzigo hakiwa hajaulipia nikauweka pembeni. Nikatoa mzigo wote uliolipiwa, which ukaisha. Ukaisha, wateja mawakala wakapata. Haya, mimi nikabakia na pisi chache za kuweka dukani. Ndugu zangu, hiyo wiki niliyorudi nikawa na busy ya kufanya shooting za nini, nika launch, nikamwalika kwenye launch. Hakuja, akaja basi nini, akaniuliza hadi nielekeze na vaaje. Nikamuelekeza, akufanyaje hivyo. Hakuja, nikapotezea. Mtu anakuwa na mambo mengi. Ujue kuattend party ya mtu, hauwezi kumchukia mtu kwa nini hakuja kwenye party yako, kwa sababu kila mtu anakuwa na process zake. Mwingine anakuwa na busy na sisi ni vijana tunahangaika. Siwezi nikachukua kama mada ya kuja kwenye party. Mimi party yangu ilikuwa na watu ngoja hadi wengine nilishindwa kuwalisha. Okay. Hakuja. Nikashangaa kitu kimoja. Mimi na wewe tukiwa tunachat kila siku, lakini nikutumie DM message almost wiki mbili. Uja kwanza hapo katikati akanitafuta. Baby nataka sijui kuna wewe ngozi yako sijui imekuwa vizuri, nataka ufanye kama mimi napaka mafuta yako. Nikamwambia naomba nikupigie hata hivyo siku na jambo letu. Lile jambo letu lile hapo hapo tutakuwa tunaongea. Nikaja nikapiga simu, shahidi Mungu wangu. Piga simu apokei. Piga Insta apokei, Snapchat apokei, kawaida apokei, namba ya dukani apokei. Nikasema okay. Nikamtext. Baby nilikuletea mzigo. Baada ya kama wiki tatu toka nimerudi chini, nimerudi nje. Nikamcheki. Baby nimekuletea mzigo lakini nakuomba huu mzigo huku ulipia, naomba ulipie. Alichokinilishia siwezi kuambia. Akaja akasema oh baby mimi sijui nina nini, sio kitu gani, bla bla, lakini akatengeneza wigo kama anataka kunirudishia product yangu, hawezi kuendelea nayo tena kwa sababu sikujua, kwa sababu zake anazijua yeye mwenyewe, atakuja kuelezea. Hii video namfanyia yeye kabisa na anatakiwa ajue. Haya, alivyokuja akarudisha hizo jana hiyo. Mimi nilivyokaa PA wangu akaniambia baby hatuwezi kukaa huko, watu wanahitaji vitu, wanahitaji lip gloss. Lip gloss zimeisha na huyu mtu uliosema unampa auzi aposti, hajatangaza, hajafanyia chochote. Kwa hiyo cha kukifanya yeye, mwambie aturudishie tuziuze. Hivyo jana alizileta, maana nilimpa pesa 200. Jana alivyozileta hapa ninapoongea mimi na wewe nimebakizwa na lip gloss pesa 40 tu. Kuna mteja sio kaama amenunua pesa 100, mwingine amenunua, zimebakia pesa 40 kutoka jana. Ndio maana nafanya hii video ili aelewe. Na kama amezoeaga kuingiaga sehemu si kwa watu wazungu, anacheza nao. Mimi sina dalili ya uzungu. Jina langu Twalibu Bakari Mungia. Hapo kati unapopaona, hapana Johnson, hapana Brown, hakuna uzungu wowote hapo. Majina yote yametoka kwenye viungo hayo na unayasikia. Kwa hiyo hapo mimi sitaki awe ananiingia. Tuje kwenye mada. Nikazichukua product zangu nikaziuza. Nimeshawapeni story, sasa nakuja kuwaelezeni kwa nini nimeamua kufanya hii live usiku wa manane saa 6:57. Malaika wote wa heri sijui kama wapo kama hawapo, pia Mungu atushushie muda huu. Wewe unajijua ni binadamu na unajijua wewe binadamu, kila binadamu ameumbwa na kasoro yake, lakini kasoro ya binadamu haijirudii mara mbili. Yaani wewe binadamu hauwezi kuambiwa wewe mwizi nyumba hii, Ukaenda kuambiwa mwizi nyumba ile, lakini pia uambiwe mwizi nyumba ile na nyumba hii. Inamaanisha hiyo ndio tabia yako. Sasa nataka nikupepee msichana, nikuelezee, unisikie, na kwanza unijue who I am I. Naomba nikuelezee. Mimi unavyoniona hapa ni mtoto alionizaa wote, ana mia, ana alio mama ana mia, baba ana mia, bibi ndo hajawahi kuipata hata ya kuingia ikatoka. Niko mimi kama mimi, na kuna watu, kundi la watu huko, ujinga utakaonitia wewe. Lakini kuna kikundi cha watu huko nyuma wanakula kwa ajili yangu mimi, wanasoma kwa ajili yangu mimi, wanalala kwa ajili yangu mimi, wanafanya kila unachokijua cha hapa duniani nilichokuwa kwenye uwezo nacho kwa ajili yangu mimi. Na hivyo wewe mimi kikaragosi mstaafu siwezi kukupepea wewe. Siwezi kukupepea asa asa unapocheza na riziki yangu. Ulikuja na trending yako mara kwanza kwenye Press Extravaganza nikakuacha. Hii hapa umekuja umekaa na product zangu almost a month, haukuzilipia na jana juzi ukazirudisha. Nimekupokea. Sasa nataka nikukomeshe mara tatu. Kama kwenu hauna makungu, hauna masomo, rudi kwa mama yako mzazi, kaka naye vizuri, muulize maana ya aiba ya mtoto wa kike. Maana ni mtoto wa kike. Watoto wa kike wote wameumbiwa ubanaji wa maneno, lakini pia kuhakikisha wanadumisha na wanalinda harija nzima ya mahusiano mazuri na watu. Mimi hapa sibipiwi. Yaani ukisema mimi mwenye bipu uongo, sababu mimi kila siku nakuwepo na menikabangi ya shilingi 10,000 kupiga, 10,000 message, 10,000 na kutumia streak. Wewe utachagua. Kwa hiyo mimi unibipu. Umenibipu na nakupigia, nataka nikueleweshe. Acha kuigiza. Wewe umeamua kuwa malichui, kuwa malichui, usiigize maisha. Leo unakuwa malichui, kesho Van Damme. Umeamua kuja kwa mtu wewe ni malichui, kuwa malichui. Usimuigizie mtu. Ukajifanya unaenda kwenye mtandao ukatengeneze scenario ni mwema sana, wewe ni mtu wa kusaidia watu sana. Bibi una hilo kwa sababu ni mchoyo wa nafsi na unashtuka mwenzako akikupiga shindi la ukweli. Baby, sisi hatuishi kwa sababu ya trendi. Tunasimamisha biashara zetu kwa sababu tuna roho safi na tunasapotiwa na watu wanaotupenda. Na sijawahi kukuita unisupport na wewe ulio unanijua mimi kwa sababu najiweza. Wewe mimi unanijua najiweza. Sina SMS inaoingia nakwambia baby nimekutumia, wala SMS inayotoka nakwambia nenda kapokee. Mimi naitafuta kutoka kwenye udongo hadi inakuwa hapa. Na unanijua vizuri kwa siigizi. Mambo yote haya utayaona. Asubuhi kesho nakupata hii video. Nimekufanyia hii video kwa sababu ya kukukomesha mara tatu. Mwali koma kusikia, mwali koma kuona, mwali koma kugusa chochote kinachoitwa cha kwangu, maana yake kitakuparia. Nimekukomesha mara hano. Upo. Nimekukomesha mara tatu. Koma kuona, koma kusikia, koma kugusa, kitakutetemesha. Hawa wadada watu wazima wanaochezana nao ni hao. Na nilikuwa nawajua wote hao wanakuwa wanakuonea, kumbe hawana lolote. Roho mbaya unayo wewe. Wanakwambia mbaya ndo huyu hapa. Hey! Na wako vile vile, na wako vile vile. Sijui unanielewa vizuri. Hauwezi kusupport, ulikuja nini juu juu? Umekaa na product zangu ndani ya mwezi, unakuja kuzirudisha tu umekosa wateja. Hakuna hata siku moja uliofanya, oh, hii product iko hapa jamani, mje kununua, usifanye tangazo. Mimi nimalize PC 10,000, wewe ushinde kumaliza PC 200. Ile ulijua ukiziuza wewe mimi nitapata. Malaya, mimi huko nimevuka baby. Mimi laki si pesa milioni inasaidia. Afu mimi maskini jeuri ndio. Na mimi kwanza umaskini, sababu sasa sijitie jini baya mimi. Apu, sina jini hilo mimi. Mimi mchezo huu siigizi baby. Upo. Hey! Kama unajua naigiza baby, huko nimefunga. Ndio maana nenda kapime siku ya meta za dukani kwako, alafu uje uongee na mimi. Sifungui vitu kwa miemko, sifungui vitu kwa sababu nionekane ninacho, sifanyi biashara kwa sababu nionekane mfanya biashara. Mimi nafanya biashara inaongelea mchezo. Upo dadangu. Nataka nikutwishe wewe kijeba. Oh, ndio maana kutwa unakuwa unagombana na mtu. Huyu alikusaidia kama mbaya wako, yule alikusaidia alikuwa mbaya wako, basi ubaya unao wewe. Na mimi niko hapa leo kwa ajili ya kukufundisha wewe Kakenge bro. Nikwambie hivi, roho mbaya haijengi. Roho mbaya baby inabomoa. Na maadhila hamna hata hisani ya mkumbuki bibi mnayatemea chini. Hey, wewe aokote. Bwana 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 wa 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 wa. Oh, sijui unanielewa mzee? Mwambie akwambie aliyokufunda baby alikukosea. Na mimi nipo hapa na kuelezea nyeupe inang'aa, nyeupe inametameta. Ubaya baby haurudi mara mbili. Kama uliambiwa mbaya na Zainabu, akakwambia mbaya Fatuma, akakwambia mbaya, we mbaya kweli baby. Wewe mbaya kweli, hauonewi abadani. Na hao watu unaokuwa unalikia sijui una influence, sijui una kitu. Baby influence una.
Maana ungekuwa na influence, nitakuwa nikitembea kwenye mabango yangu Dar es Salaam, nikuta kuna bango moja umeweka watu wanatangaza sigara unayo. Wote tupo wewe, tukiamka unaposti kikoi na posti kikoi. Umeposti mafuta niko busy na nywele. Kwa hiyo wote tunakula kwa hapside ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu akujalia kutolee roho hiyo. Unatengenezaje scenario una msaidizi wa watu, lakini watu wako mbona wa karibu hawakui? Wewe kwani msaidizi wa watu walitakiwa wakue wa kwako ndani. Huyo ndo msaidizi wa watu. Lakini hawakui kwa sababu gani? Wanazungukwa na mtu mwenye roho mbaya. Sasa mimi koma kuanzia leo na vitu vyangu. Ukisikia usinikomentie. Yaani utulie kama unavyotulia. Maana yake mimi wewe mwenzako majini najua kuyapepea, kupepea na yapepea, kuondosha na yaondosha, ya kupunga na punga. Wewe utachagua. Na si ulikuwa unataka trend, unapenda trend. Mimi ndo bingwa wa kufanya trend. Sasa wewe kesho una trend. Umeona hapo? Wewe kesho utakuwepo kwa sababu sisi wenzako nyota hizo zipogo. Wazazi wetu walitufanyia maji half half. Wewe uko sijui shida yako iko wapi shoga yangu. Wewe fuatilia tu trend za watu. Yanga wameposti umeposti. Simba wameposti umeposti. Asubuhi sijui hiki imefanyika umefanya. Hiki umefanya. Baby, haujui nini unataka. Simposti Yanga, simposti Simba, simposti yoyote. Mimi nikiamka naamka na moto wangu na naamsha wazimu. Bwana mimi naamsha wazimu. Hey! Huyo kwa. Sio unaelewa vizuri? Hauwezi kumsupport mtu, fanya siwezi, usijiingiziage, usijitushage unanilia wewe. Wewe uje kule kamilo juu utafikiri na kula tembele, utaniweza? Mimi namba yangu iko huku, niko juu kama pofrabia muda wowote. Hujawahi kuimini kuminabia wewe ukakuta bia imeenda chini. Mimi niko juu kama pofrabia. Sijui umeelewa vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo leo nakufundisha ukome mara hizo. Na una hela yangu umebakia nayo huko. Maana kwenye pisi 200 nilizokupa ulizozirudisha unazijua. Nataka asubuhi ninapoamka hiyo imedindima kule. Maana muda wa kukupigia wewe mimi sina. Maana siwezi kukupigia, sikutumii message, sikufanyii chochote. Ila tu nakupa hii nyeupe, wewe mchafu wa nafsi, pata nafsi nzuri na muombe Mwenyezi Mungu akunyime huo ukakasi wa maneno wewe. Ukikaa huko Instagram, naweza kapostiwa mlemavu sijui wewe. Tunaweza kana mema tunayafanya huko watu wengine tunaweza zetu na watu hata watuulize. Lakini wewe sio mwema wa kuigiza. Unaigizia watu na watakujua. Na watakujua wewe. Mwenyezi Mungu baby ana Afghanistan, ana wa Indonesia, ana sijui nini, wengine wanapigana mabomu. Wewe hawezi kukuacha peke yako. Mungu atakujua. Hey, hebu pia nifanye mambo ya kwangu. Watu watakujua na utadhalilika mbele ya macho ya watu. Mungu huyo hapa nakwambia. Hadi ni wasanii alifanya kazi story yake kwa wasanii wote. Wote hadi kuna msanii mmoja ni pambe yangu mimi alimshobokea mara mwishoni hapa sijui na za kijola some. Akaniambia huyo msanii mimi huyu wewe si mliposti kwa sababu nikamwambia wewe mliposti anakusupport. Wenzako tumeumbiwa roho hiyo. Mungu ametugaia bwana wewe. Huwezi kumfanyia mtu, hebu usivifanye, usijifanye tu unanitengeneza. Wewe unanitengeneza, mimi nataka stand. Mimi mwenyewe stand. Nikipita nimepita, nikiingia nimeingia. Baby, wewe mimi unakuja kunielekeza nini baby wewe? Hujawahi hata kutoka hapa ukaingia Gucci ukaingia ukatoka. Hata safari zetu tunazosafiri uzione. Unakaa wapi mimi nakaa wapi? Tiketi yangu ninanunua na vikolokolo vyako. Tiketi ya goi. Sikuelezei lita na ninapolala. Kwa hiyo ujue mimi ni somo yako. Na nakucheza huku na troti jangwani. Hey! Bwana wewe. Kwa hiyo niko hapa kukukomesha. Unaposikia cha kwangu, bibi koma kukishika, koma kukigusa, lakini koma kukikomentia, maana ndio tabia yako. Na kama unapendaga strand, leo mimi nimekupa strand. Kesho ambao watakapokupostia huko pa wakuunganishie, kwa sababu si umezoea mambo ndio unayapenda. Mimi kwetu mwenzio maskini hapo nategemewa. Yaani hapa asubuhi tu nikiamka, mama yangu ananiambia umeme umeisha na nisipompa mimi amelala giza. Kwa nini uje kunitilia tonge langu kwenye mchanga? Ukae na product zangu wiki mbili sio miezi miwili. Eti sijauza, watu hawazitaki. Kumbe unaogopa, unahisi labda ukiposti nitaenda. Wewe mimi nimeenda. We mtoto mimi nimeendaga eh. Na roho yangu safi cha mtu sitamani ndugu yangu, pole yako wewe Mwafura. Hey! Uso wa guzo. Na mimi nakujua vizuri na sijakuongelea chochote, nimekugaia darasa. Kakae chini kamuulize mwalimu wako, hapa ndipo ninapokosea, Mungu atakusaidia. Mimi siektiwi kucheka. Umeamua kuja Marichui kuwa Marichui, lakini pia umeamua kuwa Van Damme. Udugu nikukute kama Van Damme. Usinijie mimi na sura mbili. Leo Kilikuu, kesho Marichui, kesho umenijia Van Damme. Oh, mimi sijakaka Arnold Schwarzenegger, mimi utanichanganya bwana wewe. Wewe mimi nijie rere rere unaniambia wewe anko, mimi nimeingia niko pi pwa pwa. Si unanielewa vizuri? Usiigize maneno wewe. He? Mimi mwenyewe maadui zangu nikwaga na waingilia hivi. Na waingilia na huku nacheka. Hata adui yangu gani? Najua, ila wewe shida yako Unaogopa. Yaani ukimwona mtoto anakuja hivi mtandaoni, utamsupport. Kaja yule dada wa muziki, ukamsupport na kwambia yule dada anaimba sana, ni trend yake imeisha. Alipomaliza kama support James, kwa nini usimposti tena? Umenyamaza kimya. Kaja si mkaka ametrend huko, ana mkono, umekuja umemposti. Sasa shida yako kutafuta strand na likes na comment za watu. Hawa watu sisi tusiwajua. Mimi baby comment ya mtu hajawahi kunishughulisha. Comment unavyoweza baby kwa bando lako, kwa simu yako, tena maybe unatumia huko sijui simu gani Mungu wangu. Umekaa umelaliwa na ndoo, mimi uje kunikomentia vibaya ni amke na mapafu. Sijashtuka dada yangu, kwa sababu mimi ninapoingia 16 na nibaruza, ninapopanyanyuka 16 na nibaruza, ninapoingia kutafuta riziki nina 16. Nisiokaa nikamwambia Mungu Ramadhani je kuja na wewe kitobo. Hey! Wala hata bado hujanuna. Unishurishi una. Ha! Sijui unanielewa vizuri wewe. Unavyokuja naomba ndio uje hivyo, usiniigizie mwenetu. Manake ukija kwa juu mama yangu na kudaka, chini na kuminya, huku na kukanyaga. Hapa ba, hapa kule ba. Hey! Oh. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzie, mimi siigizi chochote baby. Sina ninapoigiza, sina ninapoenda kufanya chochote. Wewe muinfluencer mzuri wa vijana, mfanyaji biashara mzuri, huelewi hadi unataka kuuza nini? Bakuli utaamka nao uuze. Zulia utaliuza wewe, kesho unaamka na kitu gani sijui? Jaba. Hiyo yote unapapatatisha nafsi yako. Sasa tahasibu nafsi yako kwenye kuipapalatisha hapo. Ipapalatisha hapo, naomba ipoze. Jamani nisaidie na chaji na dakika 4 na hawa watu bado wananihitaji kwa muda mrefu. Chaji nataka nibaruze. Iko? Haipo hapa. Chaji ananilia ni 16 Pro Max. Naomba hapa chaji. Hawa watu bado wananihitaji hao. Nikiwakatili sasa hivi watakuwa waelewi. Unanielewa mzeni? Eh? Ah, okay, hapa nifanye hivi. Sasa nitaiwekaje nini ningeenda chaji? Itakuja hapa kama tutashika tufanye. Ila mimi tukao niongee kwa kujishebedua. Sijui unanielewa vizuri. Hauwezi bwana kufanya wewe usifanye. Achana harika ya nafsi. Roho yako mbaya, unataka kuigiza na roho nzuri. Roho nzuri haiigizwi. Roho nzuri Mwenyezi Mungu anampa mtu genuine. Ndio maana ukiona fanikio la mwenzako yoyote, utatoka hadi ukaenda ukatafute mwenzako anauza gauni, utengeneze gauni unalo, ujifanye unalo kwa sababu tu ya kupenda trend. Trend baby zinaisha, Instagram tutaziacha. Hizo sijui nini. Wewe walikuwepo maarufu. Uongelee hapo kwenye umaarufu kwanza nikutwishe dawa yako uisikie. Wewe unajua maarufu hujawahi kupitisha hata upepo wa umaarufu. Sisi ni maarufu tunajulikana tu, watu wanatujua tujua baby Instagram. Unawajua maarufu wewe. Umewahi kwenda hata Kariakoo magari yasipite. Walikuwepo enzi hizo. Sasa dada zako na kusimulia. Sauti. Sauti, sauti hapo. Hapo. Hamna pa benki. Yaani pa benki ningechomeka tu kwa hapa hapa ningekaa. Hapo. Hapo safi. Watu 4000 baby wako live.
Nikikupa useme asante wewe.
Wewe asante Lloyd Mitch, stylist wangu jamani, yule naye bipolar yetu tutafanyia Mungu akatujalia. Sijui unanielewa mzeni? Jamani, hebu ombeni kwanza ichaji ikae ili mambo hapa yawe lele lele. Sasa kinalioka. Ehe, imekaa. Hey, bwana ni madua yenu nyinyi pambe. Mnasoma dua gani? Sijui unanielewa? Hapo wakupe na maji. Ni balozi yenu na maji. Nipe na kunywa na maji. Hao watu unaona wanaponipenda. Anavaa bibi. Nisiwatangazia wanao hivi. Hehe. Nishakunywa na maji. Sijui umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo wewe uje mawakala mama wamekuja wamenunua huko na huko na huko na huko, wote nakwambia waliuza vizuri, eti wewe uje kusema sijawahi kukuona asubuhi useme jamani product zote unasemaga niko hapa na kwamba product imekuja ni nzuri. Hujafanya hivyo. Ile yote umefanya kwa sababu wewe unakiogope. Ulijua wewe ukifanya vile, mimi nikija kupata hicho kiriziki sijui shilingi ngapi, Mungu wangu faida yenyewe jamani, lip gloss sijui 1000, lip gloss 20 unapata zako 20,000 tu. Kwa sababu sio biashara niloiwekea nguvu, nimefanyia hivyo kwa sababu niwe tu nina kitu kinaenda. Ulijua mimi nitapata. Sasa shida yako nikuelezee. Muda unajua mimi nitapata, basi mimi nilipata na sijapata kwenye hizo lip gloss. Na kuomba nikuelekeze, acha roho mbaya. Acha roho mbaya. Punguza hiyo makasiriko ya nafsi. Utakuwa unajihisi kila mtu anakuwa anakuja kwenye maisha yako, anaondoka. Baby, hakuna mtu mbaya kuendelea, hakuna mtu mbaya wewe kila siku ubaya uwe nao wewe, ubaya uwe nao kwa Juma, ubaya uwe nao kwa Samia, ubaya inamaanisha huyo mtu ipo shida yake. Ndio maana hao wote wanakuja na kuagesti kama wewe ni mbaya. Ndugu yangu, anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu, anayepokonya pia Mwenyezi Mungu. Lakini pia unaweza wewe asubuhi ukajikuta umelala ukaamka kesho ukaona miguu. Pia hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kipindi namuomba Mwenyezi Mungu anipe hela, anipe nini, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu anipe hekima ya kuishi na watu. Kwa sababu huyu binadamu ndio kesho anaweza kuja kunifunga kitenge. Hela yako wewe unaweza kuwa na milioni 10 hapo ndani. Hauna mtu wa kuambia wewe unaumwa tumbo, hii milioni 10 ikanunue dawa. Ile milioni 10 unakuja kuingiza mdomoni. Lakini unatakiwa uishi vizuri na binadamu. Ubaya hautakiwi kuendelea. Kwa nini wewe mbaya kwa kila mtu? Sasa mimi nakukomesha mwali wangu, nimekukomesha mara tatu. Somo alivyovishindwa nimekuelezea vizuri kwa utatu kwa utuo. Koma kuanzia kukishika, kukiona na mazoea. Mimi sijawahi sema mtu kutaka strand. Na kama nataka strand, unajua mimi nacheza na watu wana followers milioni 20, milioni 10. Hivi wewe una akili timamu wewe? Diamond ameona tu nimeposti ka posti kila sehemu. Mimi nije kutaka strand kwako. Kwa kipi mwenetu? Eh? Umaarufu upi ndugu yangu wewe, usijichanganyikiwe. Wewe umewahi kuingia Kariakoo ukaizima ile Kariakoo. Wenzako sasa hapo maarufu. Akiingia pale Japani kama Kariakoo magari hayaingii, magari hayatoki. Hao ndio watu maarufu. Wewe ni unajulikana na Mwenyezi Mungu akujalia unajulikana na watu na amekupa ile julikanaji ili upate riziki yako. Hatujawahi kuwa maarufu kwa sababu akina Beyonce huko nao wasemaji wanaojaza arena. We mtoto koma, koma wewe jipepe, panda kitandani ulale usingizi ukukolee, usijiingizie kwenye vitu vya watu. Ukataka kujifanya ukaja kwenye Mwamba Fire Point mimi maarufu maarufu, umeiziba barabara ya Jangwani. Ukaenda leo pale pa Jangwani umeshuka manini? Unafanya mambo yako. We mtu aje sasa hivi Kim Kardashian niseme Kim yupo dukani kwangu, kama pale dukani mimi nitakuwa pana nafasi. Watu watatoka either wananunua hawaelewi, hawanunui hawaelewi, watajaa ndani ya duka. Punguza roho mbaya. Neno la kuambiwa umemfanyia huyu, amekufanyia yule, amekufanyia yule. Watu wote waliokuleta mjini waliokusaidia uongee nao kwa sababu unataka kuwa kama wao. Baby, unawezekana pia hata kupata kwako kwingi ikawa ni mwendo wa shetani kukufikisha aonekane Mungu anampima shetani, aonekane shetani ameweza. Kwa sababu sio kila anayepata anapata kwa njia ya Mungu. Shetani pia naye ana kibali cha kumpa mtu. Ila anakupa kukutia uendawazimu na upumbavu. Ujue mimi nafanya kwa sababu nafanya vitu vizuri. Utasali wewe. Utadondoka, utasali, utaenda madhabahuni, utasema wewe ndio mwema sana. Utakwenda utaongea kila kitu. Kama hapa ndani ya nafsi mchafu, wewe una unachokifanya. Kuwa msafi hapa, safia nia watu. Mdogo kwa mkubwa, msafie nia. Huyu huyu msafie nia. Kuwa msafi wa nafsi. Watu wanatoka wanaoingia waende, Mungu awajalie wapatie. Kwa sababu sisi tunakuwa na Mwenyezi Mungu. Ila wewe ulinicheza mara ya kwanza, umenicheza mara ya pili, sasa hivi nakurudishia mikaja yako. Mimi ni mtoto wa kipwani. Sipigwi, nacheza na rap na teleza na watu wote mnajua. Hey! Oh, na maji na kunywa hayo hapo nayaona mama. Oh. Sio unanielewa vizuri? Maji wanipe ya kutosha na maji yako hapo mwenetu. Punguza roho mbaya. Usije ukaja kuhisi unafanya kumbe unafanya kumbe unafanyiwa. Punguza roho mbaya. Hizi roho tunazozifanya hapa tukaenda kuendekeza watu wa Insta, tutengeneze picha hii, tutengeneze picha hii, sio nzuri. Unajijua ni mchafu wa nafsi, kuwa mchafu wa nafsi na watu wakupokee. Mimi mwenzako ni msafi wa nafsi. Mimi sina roho hiyo unayoiona wewe, yani sijawahi kuwa nayo. Ninacho nitagawana na Mwenzangu aliokuwa nacho, mwenzangu ataniambia shida yake, siwezi kumsaidia kwa hela. Nitakaa naye chini kitako nimwambie wewe mtoto, pita hapa, fanya hivi, tufanye hivi. Vimebuma, twende huku, twende huko. Ongea na huyu, fanya hivi, mama vikaenda. Ndio Mungu anavyotugaia. Usitake, unauamini sana mtandao wewe. Yaani ukikaa unaona Instagram ni kila kitu eh. Oh, sijui mafansi wangu nawapendeza sana, wanakupenda umewahi kuwaona. Wewe mchawi wa mtu na anakwambia meno mavua. Unajua maana meno mavua? Meno haya ni mifupa. Binadamu anapokuonesha mwambie Mungu ana muda anacheka kutoka ndani ya nafsi. Punguza ubaya wa dhahiri na wa chini. Kwa kutengeneza tu wewe kuwa mimi na nanilia. Hivi wewe uende kitu hujakizawa, hujawahi kukiposti, hujawahi kukiongelea, unakiuzaje? Mimi tu na uposti kila siku. Nauza vipi? Watu wanauza, wakina Janel huko store. Janel ni anaposti asubuhi juzi katoka kunipigia. Baby, nimemaliza zangu mzigo, naomba uniletee mzigo mwingine. Wale wote wauze, wale wote wana comment nzuri, comment pale kwa kwako. Wewe mimi uliniogopa. Uliogopa hivi? Ulihisi huyu mtoto nikimtangazia atakuja kuwa tajiri. Baby, mimi nishakuwa tajiri. Kwa sababu kwanza mimi nina utajiri mbili. Na tajiri huku na tajiri hapa. Sio maneno vizuri. Yangu yananiendea. Na hata kama sina huo utajiri, ndio maana hujanikuta asubuhi mlangoni kwako nikwambia shughuli yangu nina kibaba hapa, nimiminie kibobo cha mafuta. Yangu yanaenda hivi. Kwa hiyo acha roho mbaya. Maana yake nyimbo ninayokuaga nayo inaitwa Roho Mbaya Haijengi. Na kisa mafanikio, mafanikio yangu yanakuendea mbio. Ha, na mimi niko hapa maadhira hauna hata hisani ya ukumbuke asidi nadi fisadi wa motoni we. Ha, ha. Nyo. Sho. Roho mbaya pepe pepe. Ndio maana uko unakuja kusema sijui nani kamsema. Unasema kwa sababu na tabia yako. Unasema jamani, unasema kutokana na tabia yako. Mimi mtu akinielezea the way nilivyo, the way nilivyoumbwa, sijawahi kuwa mgomvi wangu. Mgomvi wangu wewe uliokaa na product zangu mwezi mzima ukazirudisha ukiwa hujazilipia, ukiwa unaamini unaniweza. Baby, mimi uniwezi. Mimi uniwezi na unajua. Yaani uniwezi kabisa kabisa kabisa. Hebu kwanza tema hati yako chini kucheza na watu kama sisi. Na ninavyokuwa unaniona kila nilichokuwa nacho, baby girl, nimekipata kwa uwezo wangu. Sijawahi hata kuambiwa hii hapa elfu milioni 10 ya kwa pamoja. Kwa hiyo niko kuvilinda. Maana yake shida sio kuwa tajiri. Je, unaweza kuulinda utajiri wako? Na mimi ni tajiri ambaye nina majeshi nalinda utajiri wangu. Na kikaragosi mtiifu kama yule uliomshinda Karaba, mimi nakuelekeza sehemu yako ya kwenda kukaa. Ukome mara tatu. Koma leo. Hauwezi kusapoti, komesha, kaa kule, usiingizage kwenye trend. Ukiona mtu ka trend unakuja kuingilia mbele. Na mimi nataka kuingia mtu ka mtoto, koma mara ano. Koma mara tatu leo. Uwaambie wanaokutumiaga. Na unavyokuja ukijisikia unavyokuja utaniambia umetuma message na kutumia, umeenda live. Niambie baby, mimi niko rere rere vyovyote. Ila mimi siasa yangu haijawahi kumtaja mtu wake. Hapa nikikutaja tu kuna vitu nitakuwa nimekuongezea. Ila wenye akili timamu kwa story waliosikia ni wamesikia. Acha roho mbaya kutengeneza silka ya watu kwa wewe ni msaidizi sana wa watu. Acha hiyo roho kwa sababu haupo hivyo. Acha roho mbaya afu kujiigiza kama unaweza wewe ni msaidizi sana wa watu. Punguza hayo mambo. Na hawa watu unaowaona huku watakuja watajifanya oh, wewe watu wa comment hawa wengine hadi mitambo. Instagram nao wanapamba biashara zao tu. Inawezekana kwa Instagram wamefungua kikundi chao cha watu wanaongea Kiswahili watu 50 hawajawahi kufika Tanzania. Wakiona mtu ameposti wanambaluzia. Mitandao ilikuwepo, itazidi kuwepo, na tukiongelea umaarufu baby, hatujafikia hata hapa. Sisi tunafahamika tu, ukipita hivi utakuta wadada wawili wanakujua, utawaambia dada nakupenda na Nikotini nakupenda pia, tuna appreciate basi. Lakini sio tuje kusema tunajulikana sijui tuna umaarufu. Hatuna umaarufu baby, kwa sababu mimi naingia Kariakoo lele lele na nafunga mzigo wangu na naparudi. Wa maarufu baby wanafunga pale Kariakoo ile, ukiingia hivi wanavifunga, haviingia vitoki. Kwa hiyo nakukomesha mara hizo tatu. Usije kwenda kwenye maisha ya mtu kujifanya unataka kumsupport na una roho ya kusupport, kwa sababu kusupport kunataka moyo. Na wewe roho una. Kwa hiyo mwambie Mwenyezi Mungu hakupunguzie hiyo nafsi. Mimi wewe nakuchekigi ukiwepo umepitia baya na kupigia siku ijizi. Sasa leo ndo nimekuwekea kwa sababu wewe unanichekishiaga. Leo umekuja Malichul, kesho umekuja Van Damme. Na kuomba ukae na sura yako moja nikujue. Kwa sababu mimi nataka nijue watu wangu. Watu wangu nawajua. Wewe ukakae na product zangu mwezi mzima hujaziuza, eti hujawahi kuposti. Mimi siuzi. Bibi ulikuwepo unaogopa. Sasa mimi mwenzako product ni sold out tu. Muda tu na uliona nime sold out. Pisi 10,000 nime sold out in 3 days.
Na sina hizo habari, sio asante na sio nani nani. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoa sadaka yangu, Mungu amenipa. Product ndio hii hapa. Product ndio hii hapa. Na watu wote wanaijua. Product ndio hii. Habari ya kumuona fulani ka trend umeondoka naye. Sio nani ka trend baby. Kuna muda unaweza kuhisi unaona unafanya mema sana, kumbe unatiwa ujinga tu. Kama mfanyaji sana, mfanyaji aongee, na ndio maana naambia wema. Wema hautangaziwi mwenye mja anapoufanya. Ila sisi waja ndo tumezoea. Sio umeelewa? Na unatakiwa ufanye hadi ubavu wako wa kulia usijue kama mfanyaji kweli. Lakini kama unafanya kwa sababu ya nanilia ya sisi mtandao tuone, baby, mitandao ina mwisho, na kesho huko kuto utakuja hapa unakuja kunini, utashindwa kunifuata mimi nje, uniambie Tilo nimekosa hela ya kula, naomba nile, kwa sababu ya ubaya wako wa dhahiri. Na mimi ndo ninakuweka unapokaa. Koma mara hizo. Kama hawajakutumia naomba nikukomeshe tena. Msichana, koma kunizoea, koma kunijua. Sipigwi nacheza na rap na Tereza. Sipendi mazoea na vitu vyangu vinavyoniingizia hela. Yaani ukiona mimi sehemu hata napata riziki, basi ujue nimeweka nguvu na akili yangu. Wewe na kuomba ukome kunizoea. Wewe uko unataka kutrend, mimi ndo nakupa trend ya ukweli ambayo itakunyoshea maelezo. Naomba nipake Lux by T jamani, zinapatikana shilingi 20,000 tu. Mawakala wapo huko, ukiingia Instagram naomba mkapige simu kwa kesho, mbaluze simu mawakala wachanganyikiwe. Wana mizigo nisaidieni, wa wadada wamalize mzigo, tuende na shughuli. Nyinyi hapa watu 3,000 mkinunua kila mmoja tu mzigo umeisha. Kwa mawakala zangu, mimi nimemaliza mawakala zangu huko.